Naam, shukrani sana na karibu kwenye mada yetu ya leo kutoka kaunti ya Kajiado. Tunazungumzia swala nzima la uchumi. Tayari serikali imeweka wazi kwamba angalau Wakenya wamepata afueni baada ya dhamana ya shilingi ya Kenya dhidi ya dola kuweza kuteremka na vilevile bei ya mafuta kuweza kuteremka. Lakini leo hapa Kajiado nimezuru eneo hili ambapo shughuli za ujenzi zinaendelea, kuzungumza na yule mwananchi wa kawaida ambaye hujishughulisha na kazi za mikono, kuona labda ile kauli ya serikali je, inamfikiaje na labda ile athari ya kupungua kwa gharama ya maisha imewafikia. Tukianza na wewe ndugu, unaweza karibia tu hapa hivi alafu tuambie labda kutokana na ile pesa ambayo umekuwa ukipata na labda gharama ya maisha, namna serikali imesema kwamba imeshuka, hebu tuambie labda umehisi hiyo ujumbe wa serikali?
Kwa majina kwanza ni kwa majina ni Daniel Omolo.
Pia tuangalie kamera.
Upande wangu gharama ya maisha naona kama imeshuka, sababu tunaelewa ya kwamba mafuta ni kama mtambo kwa mwananchi. Vile mafuta imeshuka, pia the price of commodity itashuka, sababu ile destination time kutoka maybe tuseme kwa mfano unga imeshuka, sababu maybe unga inatoka all the way from Kitale ifike hapa Kajiado, lazima itumie mafuta. Kwa hivyo kiwango cha unga lazima itashuka sababu ya mafuta kuteremka na pia dola. Kwa hivyo uchumi naona iko mbaya. Katika kiwango nilikuwa nalipwa kwa sasa, naona hata nikilipwa nilikuwa nalipwa kama takriban shilingi 700 kwa siku. Naona at least kama unga ni 100 kwa sasa, naona gharama ya maisha iko sawa.
Haya, asante sana. Hebu pia tupate mwingine ndugu, tunaweza karibia hapa hivi alafu tueleze tu kama Mkenya wa kawaida, hii swala la serikali kusema kwamba gharama ya maisha imepungua, bei ya mafuta na mambo kama yale, je, wewe kama mwananchi wa kawaida hisia zako ni zipi?
Kwa majina naitwa Jackson Mwema.
Sauti.
Kwa majina naitwa Jackson Mwema. Kulingana na hapa Kajiado venye tunaishi, gharama ya maisha iko juu sana. Hata kama ingawa serikali inatutangazia imeteremsha mafuta na mambo ya dola uchumi, lakini kwetu haitufikii, hatuioni kabisa. Na katika ujenzi ama sekta ya jua kali ndio ile sekta inaingiza pesa mingi katika uchumi ya Kenya. Kwa hivyo serikali inafaa ituangalie sana. Asanteni.
Haya, asante sana. Hebu wewe unasimamia hawa wafanyakazi ambao wako hapa, hebu tueleze labda kutokana na gharama ulivyokuwa ukiwalipa kitambo na sasa, wanahisi vipi kuhusiana na swala la kuteremka kwa gharama ya maisha?
Kwa majina naitwa Kenneth Koech. Mimi ndio msimamizi wa hii kampuni ya Lenana Builders and General Contractors. Kuhusiana na mambo ya dola na gharama ya mafuta kushuka, bado hali ya maisha iko juu. Manake kitambo huwa tulikuwa tunaajiri watu kadhaa ndio wamudu ile kazi yenye tunafanya, lakini kwa sasa hivi tumeweza kupunguza namba idadi ya wafanyikazi ilhali tujimudu kimaisha. Bado hali ya maisha ni ngumu. Hata kama mafuta imeteremshwa, gharama ya maisha bado iko juu. Manake hata ukiangalia nauli bado iko juu vile vile, watu wa matatu hawajashukisha bei ya nauli ya kusafiri.
Haya, asante sana. Tumalizie tu mfanyakazi mmoja hapa wa mwisho, tuambie tu labda kulingana na wewe, pesa unazolipwa hapa na namna serikali inasema gharama imeshuka ya maisha, hisia zako ni zipi?
Okay.
Unakushikia tu alafu kazi yako ni
Kwa majina naitwa Charles Juma. Kwa kulingana na sheria venye serikali wanasema gharama imepungua, bado tunaona ni ngumu sana. Juu sababu inabidi mtu wa common, mtu wa chini kama mimi niende nijitafutie hiyo kazi, niende nitafute ndio nipate hiyo hela. Nitabidi ni hela yenye nitapewa, shukuru hiyo kwanza, sababu sio inatoka kwa mkononi wa serikali, inatoka kwa mkononi mwangu mwenyewe, na hiyo kazi yenyewe ndio hakuna.
Naam.
So bado kama kazi inaweza patikana kwa serikali ipitie watu kama sisi, ndio tunaweza jua yenyewe hii gharama imepungua, lakini bado tuko peke yetu.
Haya, asante sana. Hawa ni wananchi hususan wanaofanya kazi ya mjengo katika eneo hili na wametoa hisia mbalimbali kuhusiana na swala hili. Ni swala ambalo bado tunafuatilia kuona labda wananchi watakuwa wanachukuliaje, lakini kutoka hapa bado narejesha kwako Nimrod. Mimi naitwa Robert Masai.
Naam, asante sana Robert Masai akizungumza kutoka kaunti ya Kajiado. Shukran sana. Nafikiri nianze na Bwana Martin Chomba. Kauli yako ya mwisho pengine kwa serikali na pia kwa wananchi kuhusiana na gharama hii ya maisha.
Kauli yangu kwa serikali ni kwamba ndo tuweze kusatisfy mwananchi na yeye asikie vile Makampuni kubwa zenye zimeanza kukua na nafuu zina feel, ni kwamba nitarejelea ile hoja yangu ya kwamba serikali ijaribu sana kulipa the pending bills, ndo ikishalipa watu pending bills, pesa iweze kucirculate, alafu tena serikali ikome kidogo kukopa kwa kiwango kikubwa pesa kutoka kwa benki za nchini, ndio hiyo pesa iweze kurudi kwa mwananchi. Na vile sasa economy inaendelea kukua na nafuu, central bank now they should consider kuangusha ile riba ndo tuweze kwamba kupata mikopo kwa bei nafuu, kwa sababu saa hii uchumi ukiwa vile uko kwa mkopo wa 18% ni watu wachache sana wanaweza kumudu kufanyia biashara na wakaweza kulipa. Kitu kingine cha muhimu sana ni kwamba serikali za gatuzi zizingatie ile tunaita ease of doing business. Wajaribu kukusanya zile maleseni vile Bwana Sakaja amekuwa anajaribu juzi, sijui kama imefua dafu ama haijafua. Wajaribu sana kukusanya zile maleseni zote, nyingi zao wakazifanya bando ikuwe kitu moja mtu analipa. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwananchi mwenye anafanya biashara atakwambia huko kijijini ile kitu imekuwa inalemea watu sana ni kwamba kuna huu ofisa leo anataka hii, ule ofisa mwingine anataka hii, ule mwingine anataka hii, kabla KRA wakuja nao wanataka hii. Inalemea watu wengi. Kitu cha mwisho ni kwamba ministry yetu ya labor na ministry yetu ya foreign affairs wajaribu sana kufuatilia zile maagano serikali, Bwana Rais amekuwa akiongea mambo ya labor and human capital placement outside the country, kwa sababu wakati nchi zingine zimewekea uchumi wao kwamba uti wa mgongo, wengine ni wako na migodi, wako na gold ama wako na mafuta, sisi hatuna hizo vitu kwa wingi kwamba zinaweza simamia our economy. Tukipata kwamba tunakuwa na sizable diaspora yenye iko nje, wanafanya remittances, hiyo pesa ndo inaweza saidia sana kustabilize the currency and the other things that we need as an economy.
Asante sana Bwana Tayo.
Ni kuomba tu serikali iangalie sana hii informal sector inafaa kuwa encouraged itoke. Na sasa kikimbiza sana sababu unaona majukumu ya regulation na taxation ni karibu yanaanza kukwazana. Regulation inafaa kufacilitate business na kuweka standards zikuwe nzuri, lakini sasa tunaona vyombo vya regulation vinatumika sasa kama vyombo vya taxation, na hapo sasa kunakuwa na shida. Kwa hivyo waangalie sana hii regulation iwe nzuri, iwe ya kufacilitate, alafu taxation inafaa watu waone uzalendo, yani mtu mwenyewe apende kulipa ile tax. Kwa hivyo serikali ijikaze, ifanye mambo yale yanatakana na pesa, ndio watu wafurahie kulipa tax hizo. Asante.
Mambo mawili. Nilikuwa nataka kusema tatu lakini wacha niseme mawili. Kwanza, ushuru. Nafikiri lazima tuangazie kwamba ushuru anayotozwa Mkenya kwa sasa umeathiri biashara na umeathiri uchumi vibaya. Na katika hii bajeti tunayoenda kusoma ni serikali iangazie kwamba sera ya ku overcharge tax, to overtax Kenyans haifui dafu. Kuna mwingine alisema kwamba hii VAT iko 16% inaenda ku slow down value addition. Lakini ukiangalia internationally, yale mataifa yanayo charge VAT ya juu wanapata pesa kidogo, they are collecting lower revenue. Wale mataifa yanayo charge VAT ya chini kama South Africa ama Nigeria wana collect pesa zaidi in terms of revenue. Kwa hivyo hata sisi inakaa kwamba kuna ile tunaita Laffer curve ambayo imefanya kwamba kwa sababu tuna charge ushuru uko juu, basi tunapokea pesa kidogo. Ikiwa inaweza shukishwa maybe 14% or 12 to 14%, nafikiri hapo tutapata more revenue. Cha pili ni kuhusu ukulima. Serikali hii iliingia na promise ya kwamba watatilia maanani ukulima. Lazima tuangazie hilo ili angalau wananchi wapate afueni.
Asante sana Bwana Maina, kauli yako ya mwisho pamoja na kwa sekta hii ambayo inahusika katika biashara za nje, vipi imarishwe zaidi?
Naam, kwa sasa kuna warsha nyingi zimefanya duniani kote kutoka Kenya.
Kuna semina zimefanywa na wakati wa kufanya kazi ni sasa, wakati wa kuzingatia export ni sasa. Hata waandishi wengi wameandika vitabu vingi zaidi kuhusu, na hata wale wana uzamili wanaandika makaratasi ya uzamili ni wengi sana, na hivi kwamba wakati wa kufanya kazi ni sasa, hivi kwamba ukiwaona wengi, hata nakumbuka mwandishi mmoja aitwaye Jali Jamadar aliandika kitabu cha Mui Huwa Mwema. Pia Ibrahim Hussein aliandika kitabu cha Kinjeketile, alituambia tuzingatie mali asili zaidi ili iweze kujitoa katika uchochole. Na nakumbuka pia makamu wa rais ambaye amezingatia kwamba wale mabalozi wako kule ng'ambo ambao wanawakilisha nchi zao ni watu ambao wanatakiwa kuzingatia sana kuuza sera za Kenya na pia bidhaa za Kenya kule nje. Kwa hivyo ni wakati ni sasa. Wakenya wako na nia, wako na nguvu, wako na uwezo na wako na kila ambacho kinahitajika kuhakikisha kwamba mizigo na bidhaa zingine zinatumwa kule ng'ambo. Nikimalizia nasema kwamba sisi kama clearing agent tuko tayari kusaidia wale exporters wote ambao wanataka kutuma bidhaa kutoka hapa nchini na kutuma kule ng'ambo. Kampuni yangu kwa mfano, kampuni yangu ya Young Line Clearing and Forwarding, tuko na uwezo na tumesaidia wengi sana kufanya jambo hile, na wakati ni sasa, na wakati ni sasa wa kufanya export, export, exports.
Naam. Asante sana Bwana John Maina, mkurugenzi Young Line Clearing and Forwarding, Bwana Odhiambo Ramogi, mtaalamu wetu wa masuala ya uchumi, Davis Tayo vile vile mchanganuzi wetu wa masuala ya uchumi, na Bwana Martin Chomba, mwenyekiti shirika linalowaleta pamoja wauzaji bidhaa za mafuta hapa nchini. Nasema asante sana kwa kuwa wandani wetu na kutusaidia katika kuendesha kipindi chetu cha leo. Bila shaka wananchi wamekuwa na manufaa kutokana na yale ambayo mmeweza kuwaeleza. Tutawaalika tena wakati mwingine panapo haja ya kuzungumzia masuala ya kitaifa. Mtazamaji, kwa sasa tunakamilisha ukumbi wetu, lakini tutazungumza mengi kuhusiana na taarifa muda mfupi kutoka sasa. Usiende mbali.